Haya. Na huyu manzi huyu jamaa kwa rada yake ni gani?
Ana cheat.
Ametokwa.
Pia anadinyana mahali.
Dinyana Mungu ni kweli.
Big Baba, find love.
Ah ah. Angalia tu kwa. Kwani hujui namba ya manzi yako? Tuendelee na story kama
Tuko na vitu mingi za kushika kwa kichwa, si namba za wasichana.
Wewe wacha basi, wachana na yeye basi tuendelee.
Hata jambazi wangu.
Big Baba.
Acha nimpigie kinani kili afurahi.
Lakini akinikubali Big Baba.
Wewe unamgongea tu.
Ai.
Nakuachia.
Hawezi kubali.
Are you
Mimi penye Gonga amefika.
Ah. Eka na simu kando.
Aha.
Eka simu kando.
Mimi mambo yangu wewe jambazi.
Mhm.
Acha tu.
Hautaki Hutaki tumpigie?
Wewe ameita demu yake jambazi.
Wewe ni jambazi basi.
Aingie. Upigie ex wako alafu mwambie unamtaka.
Ah, zi, tuko na demu ya cameraman. Eka namba.
Eh, maybe.
Cameraman umeshika namba?
Acha nipeane, usishout, acha nipeane simu aeke namba.
Hata jishika namba ya manzi yake usi.
Hujashika?
Vitu ni mingi bro.
Vitu ni mingi. Wewe una vitu ya kushika, unashika. Watu wanashika pesa, wewe unashika namba ya wasichana.
Nilishika wa kitambo. Kwa saizi nitatoanga tu kwa simu. Namba.
Ah, sikia.
Lakini mafruti, find love ndugu yangu.
Jo, niko na love.
Pombe.
Closer.
Hmm? Pombe itafanya.
Niko na love lakini
Aha.
Love haiko na yeye.
love life.
Ulisema anaitwa nani?
Ivy.
Ivy. Antoka.
Eh, si ni huyo hivi moja.
Azi.
Antoka wapi?
Ako tu hapa tao.
Kumbe hivi hapa manzi yako bro, hizo.
Ako tao.
Siko najua hizo.
Hebu sikia. Wewe si ni Gonga ni good.
Unaniseti lakini.
Kwani manzi yenyu.
Ule mkora.
Watu wa kanisa.
Ai.
Ule si wa kanisa.
Au sikia manzi yangu amesema amekuwa kanisa.
Chali yake
Alilala club.
Tafuteni hata wasichana nyingi.
Eh, kuna hiyo sasa possibility ya lala club. Sijana ni Saturday.
Ati mwenye bills.
Si
Sasa unajua jana Arobo
Hello. Hello. Sasa hivi. You good?
Yes.
Unaongea na Brayo. I'm good too. Niko poa, niko poa. Unaongea na Brayo. Natoka hivi side ya Lurambi huku hivi chini huku hivi. Unanisikia?
Nakusikia.
Yeah, imekuwa like okay, acha tu niende straight to the point. Like imekuwa around 3 days ago nimekuwa na mahali tao. Unanisikia? Uko kwa kelele. Uko busy ama? Uko busy ama? So like nasema nilikuwa hivyo natembea na boys wangu fulani, though nimekuja tu kutembea huku hivi. Then I had an eye on you. So then ulikuwa in a rush, ulikuwa unatembea haraka, then nikashindwa ukavuka barabara, hata nikashindwa nitakufikia aje. But luckily my friend alikuwa anakujua ama sijui. So he told me ako na beshte yake mwingine mwenye anaweza pata access yako. So jana usiku nikapewa your number, but it was so hard kukupigia usiku, like hiyo tu etiquette ya simu, siwezi kupigia usiku, siwezi jua uko wapi. So I decided like nikutafute mchana, I way out maybe. Kaa tunaweza ongea.
Okay.
So I was thinking like, can I meet you in person, maybe you have a talk hivi, maybe kujuana tu for a lunch nini hivi.
Ata siwezi sijajua bado. Like siwezi amua sahi sahi.
Okay, ni sawa, naelewa. Though ni abrupt thing. But tunaweza, but it's possible by time, sure.
Eh, I guess. Venye vitu zitaenda.
Ah.
So I don't know kwa WhatsApp ama we just use a phone call communication maybe.
You text online.
Ni text online. Let me hope maybe hauna mtu mwenye labda tunaweza kuwa na wewe lunch nje, then hope like unajua tu hii mtaa saizi the world is that crucial.
So maybe hauna ule mtu mwenye anaweza kuwa na wewe labda lunch. So niliambiwangu huko hivi kuna place tao mtu anaweza have atulie tu na lunch hivi. Maybe hakuna mtu mwenye anaweza kuja kunisua hapo hivyo maybe.
Before ufike hiyo point, ni text online kwanza.
Unasema?
Before ufike hapo,
Yeah.
ni text online.
And text online. Okay, thank you for your time. Nashukuru. Okay, na jina ni Ivy ama maybe I'm wrong. Ame end call. Hii nimeuma. Bibi yangu.
Nisaidie simu kiasi.
Ah, ufanye cameraman aache show buda.
Cameraman, ona. Usipige, usimpigie.
Siwezi mpigia.
Cameraman delete number.
Ah ah. Huyu anataka kumpigia kumwambia ni prank. Sitamtext.
Siwezi mpigia.
Ana delete namba.
Eh, ufanye cameraman apasue wa kamera jo.
Sitamtext.
Udema ako na mtoto wangu bana. Huyu hawezi enda mahali.
Lakini unaniachia.
Walai.
Hadi akatoi kanalia hapo si mtoto wangu.
So unasema aje? Unasema aje naweza mtext WhatsApp? Kwa hiyo lunch. Ni lunch tu, usifanye kwa big deal.
Bro, nini?
Big bag una kila aje.
Ah, lakini kama ako na mtoto wake tu.
Sasa hizi anaoshanipea offer ya lunch jamani.
Utulie tu, si ndio?
Haya, hapana.
Na nilijua.
Lakini cameraman unaona aje?
Eh?
Si mtoto
Eh? Bado umepoteza focus on. Inafaa kwa shoot.
atakuachia mtoto akaa.
Na shoot, mimi na shoot.
Si atakuachia mtoto alafu akaa.
But unaona, hii part mimi niliwaambia hivi.
Eh, alafu
Usitrust hii gender.
Oh, really, man.
Hata ikue aje. Mimi ndo huu nilitrust.
Siwai.
Usiwahi. Hii gender ni mbaya.
Shida una trust ukiinvest hapo.
Trust. Sasa ndio part.
Kutrust si shida, trust tu.
Unaona?
But ukiinvest.
Trust tu, alafu okay, kuna hii kitu nimefikiria after hiyo last podcast. Nimefikiria like unaona ukidate mtu make sure mna memories mingi.
Eh. So utadate aje mtu na una memories buda?
Sikia, acha hiyo mambo ati sijui umempeleka swimming pool, umempeleka wapi, umepiga mapicha, umerecord mavida. Acha hizo vitu, siku
Unajua?
Watu mko na time huko nje mpaka mnaenda swimming pool na wasichana.
mnaachana utaocha hizo vitu lini? Sasa ndio kitu najaribu kukataza.
Mimi naweza kuambia like wewe ni kama inakuma ni kama sijui you are spending alafu ukaacha bro. Bro, kitu nafaa ujue kuacha ni constant. Ile kitu nafaa ujue. So never regret doing what's good. We just do good.
Bwana, wacha kulisha mtoto wa mtu ati juu hutaki kuregret.
Funny.
Ona, sikia, mi hata demu yangu, unaona saizi.
Unajua usishangae next time tukishoot kuna mtu atakuwa na manzi hapo.
Hey!
Ni possible.
Ni possible.
Si ndio, that's true.
Ndio maana mimi nakwambia, mi hata saizi hata manzi yangu penye yako pia ajue tu kitu mimi nitamfanyia poa ni yenye inanisaidia pia mimi.
Atakuwa ametokwa.
Siwezi kusaidia kitu yenye najua mimi haita benefit. Hata kaa na watch podcast imfikie mama, sikusaidii hivyo bure.
Mama namuita mama.
Hey, ni tena.
Like usiinvest tu, hiyo kitu itakuhurt. No siku mtu atakutoka.
Bro, lakini sikuachana ni real.
Si really.
Wanaachana huku nje. Mtu kama Igonga hapa hivi.
Haya. Huyu ni malaya. Unajua tunaongelea watu wenye wanaweza kuwa loyal. Huyu ni malaya. Huyu hawezi muuma.
Yenye hivi sasa.
Haya, sawa. Acha mafruti aingie kwa relationship apeane, ache pombe. Alafu niambie ati sasa
Sasa
Kuna vitu huwezi
itamuuma.
huyo akiachwa, unaona huyo akiachwa.
wacha ukiingia kwa relationship bwana.
Huyo akiachwa huyu atakunywa tu pombe. Hii itakuwa tu yeye ni pombe tu sasa, hiyo ndio rada yake.
Ah, as in, hata haitakuwa na difference.
Mimi siwezi kudanganya. Eh?
Uko na ujinga buda.
Haitakuwa na difference.
Unaona atakunywa excess, atakunywa excess buda.
Ni uzuri ni ushazoea.
Nakunywanga daily.
Sasa utakunywa pombe ukufe.
Ni hawezi kunywa pombe ukufe na umezoea.
Nakunywanga daily. Si tena.
Wewe ndio ukiachwa utakunywa pombe ukufe.
Buda mimi siwezi kunywa pombe.
Ndio kunywangi,
Lakini naweza peleka hasira
Lakini
si uachwe uone.
yangu kwa chakula.
like
Mimi nitapeleka hasira yangu kwa chakula.
Utakula chakula ukufe.
wene ni podcast lakini uluya tu na lazima tu uoneshane. Ni sawa basi.
Si
Lakini
machakula tu maugali, maugali.
jambazi yangu hizi ni acha atanitafuta tu.
Nani hao? Manzi yako.
Atanitafuta tu jamba, atanitafuta tu.
Atakutafuta tu.
Lakini
Ni
Ah, eh.
kwa hiyo party ya
kama nyote ni walevi, si ndio?
Eh,
kunywa pombe, wewe unaweza kunywa pombe na wazazi. Like mmeenda party,
Yeah.
Mimi naweza.
Yeah.
sherehe.
Baba yangu tena tunalewa vizuri.
Sherehe.
Mama yangu ni chachuma.
maana wazazi wa kwani mzaliwa kwa
Kwani mnakaa na wazazi wa gani?
Mzae wangu
familia gani?
Kwani
ndo
Okay, wacha nikwambie, kukunywa pombe, unajua mnaweza kuwa mko na ile party, maybe party ya hao and everything.
Mimi siwezi. Don't regret. Sikuja na wazazi ba.
So amenunua mzinga hapo hivyo. So si mnakunywa tu.
sasa party yangu ni hii, tumekunywa, tumelewa, kuna msichana amepita na mini skirt.
Bana
Mzee
muhaidi video bana mzangu asione.
Ati mzee?
Mzee asione, mzee
ona,
mwalimu.
asione.
we dema amepita, mzee umekaa na mzee ama na mokoro ama mwenye uko comfortable naye mnakaa. So utafanya aje? Na umesha ukumbuka umemedi, ukisha medingi skirt iko on.
Dema akipita. Si mimi naenda. Mimi nafuata.
Ndio ulisema tu juzi unaheshimu wazazi.
Naheshimu wazazi lakini nafuata.
So uende ukatie tu dem mbele ya babako.
Si unataka kukatia seti, unaongea na yeye.
Kukatia si ati umekulana eh.
Unaongea na yeye.
Kwa pub bwana, msichana unaenda kumkatia tu anakuwekea tako.
Kuna shida gani?
Unafanya ni mzee anaangalia tu hivi unaromboseo.
Imagine mimi ile kenye najua ni it's better mzazi ajue tu kijana wangu anaweza date wasichana kwa sababu the current
Eh, familia zenu ni mbaya.
Anapenda wasichana walevi.
situation la si walevi, anapenda wasichana bana. The current situation vitu zina
Vitu za collapse.
Zina nini?
ma issues mingi mingi. Lakini si bora si ati umuonyeshe wewe ni malaya.
So we were to talk about the power of V1s. Tushatumia V1s kwanza.
Viewers ni kitu.
Viwans mingi tulitumia tu viwans, nilipata watu wamekuwa wamenitumia. Aya, kuna tu unga ya ugali, hiyo ni kitu nilitumia peke yake.
Mbona unatumiwa kaa viewers unga ya ugali?
Viwans buda.
Okay, ina affect nini kwa simu yako ikikuwa kwa gallery?
Ndio shida nini?
Inafaa sasa
Unga ya ugali ina affect nini kwa simu yako?
Ah, lakini sasa nilikuwa na tenje ingine tu.
Sikia.
Live recording.
Sikia viewers. Ona viewers kwanza tu agree. Viewers watu wanaweza nitumia viewers isipite watu wawili. Wa kwanza ni manzi yangu, wa pili ni best yangu.
wapi?
Na viewers unanitu usikie.
Kwani manzi yako?
Viewers best yangu kitu ananitumia ni bro check kitako.
Best yako mgani?
Umepita tu mahali kuna yenye inatingika, nipigie picha nitumie. Hapo nitaelewa. Alafu kwa demu yangu, mama usione nails mahali na bambo nitumie viewers. Nitumie tu kaa picha basi. Viewers tuma vitu za uchi bwana.
Umeenda hoteli,
Vitu za uji. So kwani usio hiyo unafaa una
una record chakula alafu unatumia viewers.
Ati viewers.
Kwanza umerecord na Snapchat na mastika na mafilter.
Mbona unitumie kwanza wewe kula urudi bana. Wewe vitu kama hizo like
Mimi nimeinama hapo hivyo unanirekodia chakula nisikie njaa.
Una view, si ndio? Una view tu once. Vile relationship yako iko once tu.
ya Big Baba.
Ya Big Bang. Once.
Go over loyal relationship boy.
loyal gani?
Mtafute madem.
Lakini unaona
Nasikia hapa hizi malines zenu.
Find love.
View once iko fiti lakini kuna vitu zingine si za view once. Ama ni aje?
ni kama yako ya unga ya ugali yo.
Eh, vitu kama hizo, vitu kama huwezi niambia umeshika mzinga alafu tunatumia view once. Ai buda.
Alafu kuna watu wa unanitumia video viewers na ni video mrefu.
Wewe tu batu.
Bro, nang'ang'ana kudownload kitu yenye nitawatch mara moja. Unajua hiyo kitu inakaa like inakaa tu irritating. Alafu unajua viewers ni kitu yenye ukishatuma lazima tu ni view juu.
Eh.
Siko tu sawa, lazima nione nini umetuma.
Hii nini mzee bana?
Ni nini umetuma.
Kierere.
Alafu na download napata uli record at sijui caressing ndugu yangu.
Bana.
Hiyo nini unanitumia?
Nakaa ufala.
So let me ask you guys this question. Will you date someone with a kid?
Yes.
Mimi naweza.
Unaweza.
Mimi
Like, will you take responsibility of that kid?
sasa hii ina depend.
Aligongewa.
Ina depend na nini?
Aligongewa.
But sasa nikupe kwa nini nakwambia ina depend. Kama baba yake ni deadbeat,
Alafu?
alafu mimi naye nimefall. Unajua wanaume tuko na levels of dating. Kuna tu niko kwa hii relationship nisikie vizuri alafu nitoke. Hiyo nayo hiyo nayo.
Hiyo deadbeat mtashare tu.
Ah, unajua kuna ule deadbeat mwenye ameingia mitini.
Si ndio?
Alafu wewe umefall in love unataka ndoa kama kidi.
Siku atatokea.
Mpaka umeintroduce msichana wenyewe kwa
So wacha
Siku atatoka mitini.
wazazi.
sasa wewe tuambie your own perspective.
Mimi sasa si ndio nasema ina depend. Naweza lea nimsimamie tu.
Ule nini?
Ona kwanza
Nimsimamie.
Mtoto ama
Kama baba hayuko. Sasa shida ya kudate single mother ni moja. Ai, ati tunaongea tuna yeye juu ya mtoto.
Kwani is that a problem?
Hakuna kitu kama hiyo bwana. Kuna ati nataka nipelekee baby daddy, nataka nipelekee mtoto aone baba weekend.
Ona ati amuone.
Kwani yeye akifika kwanza anaangusha mzigo.
Kuma apeleka mechi buda. Unaona? Ndio hiyo lazima tu.
Unaona kitu ya kwanza huyu kijana anatosha, huyu mtoto anatoshana aje, ni miaka ngapi?
3 year old.
Kitu ya
Kama ni mkuu, kama 3 year old.
3 year old.
3 year old.
3 anaweza kaa na nyanya yake. Alafu
Wacha
kitu kingine ni baba huyo mtoto make sure ni mtu hawezi patana, hawezi ongea, hawana communication yoyote.
Hapana. Wacha nikwambie.
Ah, unajua communication buda. Unaje
Nao ni baba huyu
Si
kuna mtoto
mtoto.
ndio kitu mimi
Ndio nakwambia.
wako?
nimesema.
Okay, iko ni possible, inawezekana.
Sikia, ndo maana nimesema
Unajua?
Ile fact ya mafruti umepeana mimba rap.
na ukakufa.
Na ba, mimi si baba ya huyo mtoto bana.
Ah, wewe bana, wewe bado maisha.
Mimi si baba ya huyo mtoto.
Unajua hata mi naweza sema ni hivi, like if you're dating a single mother ama a single dad, like I think unasikia, baba anafaa kuexist.
Baba asikuwe ana exist. Hafai kuwa ana exist bwana.
Every parent anafaa kuwa na right ya kuwa na mtoto wake.
We bwana.
Mzee akitaka kuona huyo baba mtoto.
Sasa wewe una date msichana ako na bwana na mtoto, lakini wewe una mdate.
No.
So you see what unaona, sikia, no kushughulikia na kushughulikia, but this is what I'll do.
Sasa wewe utashughulikia huyo mtoto? Baba yake achukue
Ah, baba yake
Unasikia?
responsibilities zake bwana.
alikuwa anafanya nini?
So usikie mimi nitafanya.
Mimi nitafanya hivi before nianze kudate ama if I want to marry someone with a kid, nitaenda niongee na baba huyo mtoto.
Unaongea nini?
Uongee nini? Nini mtu alishadinya bibi yako
Listen.
Wewe imagine uko
kitambo?
Sio bibi yangu.
na mtoto na msichana alafu mimi nikuja
Jamani, nini? Si bibi yako ni nini?
Eh, msiniue.
niambie, mimi nikuja nikwambie ati nataka demu yako,
Unaongea.
Utakata kichwa buda.
alafu watakuua.
It's not cha kukatwa kichwa. Acha nikwambie. Kuna ile wasana separating hivi alafu wana separate in a good manner. So me what I'll do in my own sikia,
Sasa hiyo good manner ndo
Uko na miaka ngapi?
calm down. Mimi siwezi sema. I'm still children.
Aya, lakini haujafika 25.
Sijafika 25.
Haujafika 25. So mimi ukidate msichana ako na mtoto,
Yeah.
Kwani mko na miaka ngapi huku nje?
huyo msichana ako 23 kurudi chini. Acha tu assume.
Hata dem anaweza kuwa 18 na kuna bold, kuna mtoto.
Sasa hakuna mtu ataacha msichana wa 23 years na wachane kwa uzuri.
Or 3 years. Wacha nikwambie bro.
Hakuna, ita happen.
sio. Ni kama ati mimi kwenda mia.
So, si ndio mimi nakwambia.
Hao ni watu machua, watu wako 30 huko ndo wanaachana vizuri.
Ndio mimi nakwambia mimi if it happens that way, alafu nimepata mtu ako na mkid and everything. Like hapo kama nimeamua kusettle msee, obviously niko na maganji maybe or something. Hivyo.
Sasa tulitaki pesa.
Ati settle haitaki pesa.
Una settle. Eh,
Eh, budo na huwezi settle bila pesa.
Lakini kama
Wewe unasema nini sasa?
huwezi settle bila pesa.
Ishi tu.
lakini unacheki ni aje?
Mtu ka Big Baba anaweza enda juu ya ngono tu jamaa.
Kama madhe
Au una settle juu ya ngono.
Big Baba
Mtakula nini? Mtakula ngwati, mtakula njoti.
kama
unaweza.
Mtakaranga njoti.
ule madhe wa mtoi ako na pesa.
Haya.
Itabidi tu.
Hey, kama mama ya mtu pia ako na pesa pia iko sawa.
Ado. Uko tu sawa.
But hapo kwa kudate mtu ako na mtoto, like okay, tuifanye tu ikuwe tu simple, tusisumbuane. Hawa watu wasikuwe wanaiongea. Like huyu msichana kwanza unionyeshe unachukia huyo kijana kwanza.
Anaweza kuonyesha anamchukia tu, like si unajua ni women.
Bana, unachukia aje na kwa mtoto wangu?
But mimi najua.
Ona o baba yako, si ndio? Achukue tu mtoto wake, mimi niishi na bibi.
Eh, hivyo.
Tuache tu story
Hivyo tu.
But mimi kitu najua mi as long as hata kama
mingi. Achukue tu mtoto wake.
Wewe utagongewa.
uko na baby mama na wewe baby mama na date mtu mwingine, wewe bado ukimuita ama unataka na mkidi, lazima ndo atakuangushia mzigo.
Niwaangushia tu.
Lazima ndo atakuangushia mzigo.
Ama alipe fees mwenyewe.
Lakini mzigo naye lazima tu akwa.
Ona, lakini tu kusema ukweli, like o baba yako, alafu fees like ni unaulizwa.
Fini unaweza decide wewe mwenyewe. So
Eh! Na baba yake ako able.
Ndio anauliza, hata kuwa able. Like uliza ndugu yangu na bado mimi ndo nakulelea. Wajua mtoto kwanza kama ni dem, unajua atakuwa mkubwa na aende kwa babake, alafu mahari watapeleka kwao. Hawataleta kwako.
Eh, mimi ndo
Bado ina depend.
Si rahisi.
nimesimamia kila kitu.
Ina depend.
Ai.
Depend.
Mnanilipa mimi
So assume this uko in this state wewe like can you date someone? Can you be friends with your ex? Can you be friends with your ex?
Unakuwaje friend na ex wako? Mnafanya nini?
Ananipeanga bado.
Eh?
Ananipeanga bado.
Sasa hapo ni nyinyi kudecide.
Oh, kana anipea ni sawa.
Mnafanya nini na ex wenu?
So bado unaweza taka udinye ex wako, si ndio?
Sina mdinya kwani si alikuwa demu yangu nilikuwa namkubali kitambo.
Wewe mwenye alikuwa break.
Hapana.
Eh, hivi nini washerati?
Lakini akikupea huwezi kataa.
Kumbe hapana, hapo sitaki.
Kusema tu ukweli. Akuja tu anakuambia have it.
Sitaki.
Have it.
Sitaki.
Mimi siwezi dinya ex.
Nataka kufungua roho kumuhusu saizi lakini
Hata fungua tu. Ongea kutoke. Unaona
ndaisema tu muda itafika.
Unakuwa washerati.
mimi nasema ex wako haufai urudi ex, like kuna chapter fulani za maisha ukishafunga haufai ufungue.
Sitaki.
Unaona? Like hao watu walikuwa hapo, walikuja hapo kama lesson wewe kulearn. So unaona? So ulilearn na ukajua. Yes, kama ulisema you learn from your last heartbreak.
Ulilala ama ilikuwa usherati buda?
Hiyo si usherati.
Unajua ni unajua kuna
Ni kulala ama usherati?
Una learn lessons budo.
unaona, acha nikwambie, unajua kuna part inaniuma ni sasa hii ni yenye nimeigundua juzi. Ni ati siku mimi nilikuwa na sort vitu, sasa tumegombana, si ndio? Siku tulikuwa tunaachana naye, nasikia alikuwa kwa chali yake.
Yeah. Hey, bas.
So si tukigombana, ako kwa chali yake.
Umekuja fiti.
Sasa unarudi aje huko?
Unaona?
Sasa ndio kitu nakwambia, like
Ako kwa mwenye analipa bills.
Unaona? Wewe umekuja fiti. Huyu dem anaweza kuwa alikuwa anakupenda, yes. Dem alikuwa anakupenda. But sasa hiyo situation yenye ilikuwa that situation, huyu dem ilibidi aende atafute msee mwingine. Huyo msee mwingine like ako kama a shoulder to lean on. Lakini sasa unajua wanaume ni gani?
nothing like shoulder.
Ukikuwa unasikia mwanaume ukikuwa shoulder to lean on, obviously wewe kama dem wewe unatumiwa tu kwa ngono.
Sasa ndo nakuuliza shoulder to lean on, ushaikuwa na feeling, unaona demu yako mkone, unajua ni unampenda, alafu unasikia kwa chali mwingine, of course kitu itakuja kwa kichwa yako ni wanadinyana.
Mimi naona kutumia kama pleasure, unaona? Lazima useme nyana, si ndio?
Bro.
Sasa si unajua hata akienda huko hivyo huyo boys, yeye alikuwa anamcomfort by hiyo
Labda wameenda fellowship, wameenda kuwatch
Kucomfort na nini na kudinya?
kumdinya, si ndio?
movie.
Juu alikuwa anataka get over you, unaona?
Wewe kuwa tu ho.
So nasema wenye wanadi.
Kuwa tu ho, panuka shimo. Siku yako itafika. Watoto watateremka huko chini utashangaa.
Lakini bro hiyo yako ilikuwa tough. Yaani una solve issue lakini kumbe mtu ameenda kuona chali yake.
Ni mbaya.
Usijali bro, ni maisha.
Hiyo ndio unasikianga ati babe can we na feel kama to work.
Kuja huku tukunywe pombe.
So si tunaweza peana tu break. Si ati sikupendi.
Si alisema hivyo.
Si ati sikupendi, nakupenda yes, lakini Tupeane tu break.
But I'm sure that relationship worked.
Figure out some things, eh?
Si ndio? Hiyo relationship ya huyo na huyo boy wake iliwork, si ndio? Kwa sababu wako pamoja, si ndio?
Wako pamoja sasa hivi.
Unaona kama hiyo relationship ingekataa, huyo demu angetaka rudi kwako.
Mimi sidhani.
Unaona? Si ndio zinakuanga hivyo. Inakuanga issue mtu amejaribu kuingia into another relationship akiona hapo inasumbua. You go back.
Acha nimuombee work tu. Nyuma inaweza sumbua.
Wewe kuja huku tukunywe pombe bro, achana hizo vitu.
Chana maana wanawake.
Lakini hapo mafruti mimi nakushikilia. Kwa pombe mimi okay, mna feel like mafruti. Una feel turn off yako kwa demu ni nini? Like ukiona tu demu ako hivi una feel ah, sasa huyu hii ni nini tena mbele yangu?
Hakuna anything tu, hata nikimwangalia dem mwenyewe ni turn off tu.
Unasema dem mwenyewe ni tano.
Turn off
Shida ni nini? Guide yako alikufanyia nini?
Guide yangu ako sawa. Ako tu mbwembwe mbwembwe.
Ama anacheza striking sana.
Okay.
Attacking while defending.
Na Big Babu una feel aje? Turn off yako tu kwa dem. Like huyu
Mimi msichana tu akaanza kumdanganya bana.
That's a turn off, yeah. Hiyo ni biggest red flag.
Kaza kudanganya.
Wewe wewe hata undanganye uko tu stage na uko stage uko kwa jamaa fulani tu uko hivyo nijue.
Kama uongo.
Hiyo ni turn off.
Afu kuja baadaye futa nimejua ati nisiko nataka usijue usikie vibaya. Kwenda enda huko.
Bro, usipsip hizi vitu urushe.
Acha niweke kando. Mimi
So, unaona? Acha niseme turn off yangu.
Lamba tu unataka.
Mi turn off yangu, mi nakwanga choosy. So any slightly thing, hiyo ni turn off. Kitu tu ya ujinga ni turn off.
Mwanaume unakuwaje choose?
Ah, wewe pia una choose choose nini?
Una choose choose nini?
Ndio, so unakuwa mtu mwenye unaleta kwa perfect.
Acha ujinga, una choose.
Like mimi acha nikwambie. Unaona turn off tu yangu kwa dem ni ati unajua ndako unielewe. I have many male friends.
Turn off ingine inakuanga ile masaa tu mtaka kuingia hivi shughuli anakwambia turn off lights tena.
Eh.
Ai.
Yenyewe, mimi nataka nikuone.
Nginyo kwa giza. Pea msichana muda.
Dinyana aje kwa giza?
Lakini ina depend.
Wewe unataka kudinyana kwa giza buda.
Turn off.
Amjui vitu mnadinya zinakaaje.
Ama turn off,
Uma tu vitu zingine inaweza kuwa labda ako na kidonda kwa mgongo anaogopa usione.
Wewe
Uma tu kwa giza sasa.
Utaumaje kwa lazima buda ujue penye unaingia msee.
Ati nduru gizani.
So unaangalianga before uingie.
Hiyo kitu uko na unaiangalia hivi.
Zinashuka ushangae.
Kwani ni picha?
Unaangalia anga Caspian.
Kwani kuangalia ni mbaya? Si unaangalia.
Ai, kwani hii Caspian. Caspian umeanza kuwa weird. Eh, Caspian.
Buda kwani si ndio unaangalia?
Siangalie bwana.
Masharati bana.
Ai, kwani uko umeingia OnlyFans?
Hapana.
Mbona unaiangalia? Unatoa wapi courage?
Kwani buda kuangalia hiyo kitu ni mbaya?
Zinashuka bana.
Mbona hiyo kitu iko tu huko chini, guza guza, ingia. Achana mambo ya kuiangalia. Eye contact na hiyo kitu ni ya nini?
Ai, kwa nini mbaya?
Kwa chemistry kuna kitu wanasemanga pungent smell.
Kwani nyinyi mnadate watu wanakaaje? Si wasafi ama nini?
Ah, sijasema ndio watu na date.
Eh.
Nimesema kwa chemistry kuna kitu inaitwa
Yaani ammonia.
Ati ya choking.
H2O, H2O. Alafu unaweka C hapo mbele, alafu unaweka L, unaweka 2 hapo juu.
Eh.
Eh, mwalimu.
Lakini ulikuwa chopi. Huyu jana huyu.
Ah, NH2O ama ni ammonia.
Ai, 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 ai.
Ammonia ni NH plus 3.
Ai bro.
Eh.
Ammonia si hiyo.
NH plus 3.
Niyo.
Wewe unaona ammonia ni gani?
Ammonia ni NH plus 3. Ni 3 plus ama plus 3?
Na copper.
Na kopa?
Copper.
Copper.
See you.
Copper ni Cu.
Ethanoic acid.
Ah, wewe hiyo ni yako sasa. Hiyo iko na ma CHH na mavitu mingi mingi hapo mbele.
Hey.
Bana sema boys last week ile Friday wamelaunch hiyo Nyota Fund, maboys wamepata do, wakapromise president watafanyia biz, but najua 100%
Wakapata nyota. Biashara.
Tunalewa na hii pesa ya mkubwa.
Sherehe mama.
including me, but me, mi sijaku zangu niko nazo, zangu niko nazo,
Ruto alisema awapate mkifund ma relationship zenu.
Alilia tusikunywe pombe na tusfund relationship.
Yeah.
Oh boy ni boy wangu lakini.
Mna fund romance.
Oh boy.
but how is mi na wonder like how can government inaenda chukua loan kuja kutugawia do tupigie sherehe? Ain't making sense man. Like wewe umechukua do loan, hata unajua hata kama uchukue kama ukuchukua do in future will pay, hata kama ukuchukua ama ukuchukua, but how can chukue loan
Bado si ndo tutalipa tuna tax.
Lakini mi
100 billion
Sikia, sikia.
na feel ni strat.
ukuje upatie mzee kama fruit, mimi umenipatia 22 Gs ati nifungue biz.
Lakini na feel
Mimi 22 Gs mimi zimeingia kwanza kwa pochi, ati Ati mimi leo nifungue biz.
Tulia, tulia.
Mimi sasa mimi ati nimepewa Friday. By sasa kesho ni Monday. Nafaa nifungue biz.
Eh.
Hey.
Saa tu.
Lakini na feel oh boy.
Risky buda.
Alafu hizo zinaingia Friday jioni.
Oh boy, hiyo Hiyo ni strategy tu.
Saa tu.
Unajua nashanga mbona hujakuwa ukionekana hizi siku kadhaa kadhaa.
Mlioniona Sato?
Hakukuwa.
Mlioniona Sunday?
Saa
Hakukuwa.
Mlioniona Monday?
leo ni Sunday lakini kijana amekuja hayuko tu ona anaitisha itisha tu maji.
Leo ni Sunday. Oh,
Maji.
Kijana
Mliona Friday kweli? Hamkuniona. Mlioniona Sato? Kanyama choma kidogo kambwembwe. Nini?
Lakini hata huwezi kumbuka marafiki zako.
Wagani?
Kina sisi hapa.
Na sio ungechukua.
Wewe ungechukua buda.
Hatukujua kama inakaa.
Lakini niko sure hujaitishia.
Lakini mimi niko sure.
Ama kwa analala njaa.
Niwekee hata punch ndugu yangu nipelekee mwa nyumba.
Ai.
Eh.
Sifani ni kwa
Anakulishia bibi.
Ah.
Wewe
nimeongelea kwa nyumba.
Unataka kulishiwa bibi.
Mfanya aje? Nawashikia tu mzinga.
Eh, hiyo iko sawa.
Sai. Eka kwa namba.
Nice one.
Eka kwa
Siweki, mimi ndo nashika.
Wanaenda kulipa kwa tilu huko.
Nalipa tu huko.
Mbona kutumie?
Najenga mzinga.
Mimi nakunywa tu
Ndio upeleke maji.
Hatuna kunywa?
Nakunywa tu juice.
Ona nilikuwa niongelee hii part, tulia niongelee hii part. Ona, kawe ni best yetu, kaa tunalewa, bro lewa. Acha ujinga yetu tumeenda tunaitisha makali, tumeweka hapa.
Wewe unaitisha soda.
Ati tunaitisha power play.
Del Monte.
Shida yako ni nini?
Mzee bana. Ah.
Ati juice. Sasa sisi tukunywe pombe kunywa juice.
Wewe ni msupu.
Alafu sisi tuanze kuongea kizungu, wewe bana tuongelesha kwa Kiswahili.
Tumepiga budget ya sherehe tunafika signature.
Ati sikunywangi pombe.
Mtu anaanza kutuambia ati mimi sitakunywa pombe na kunywa Del Monte. Wewe ni manzi.
Nini? So tuharibie chesa juu yako tukunywangi pombe.
Mzee nisaidie maji nimwagie.
Unakosa aje kunywa pombe?
Hey.
Tafuta marafiki wenzako, mademu wenzako I mean.
Lakini sasa mafruti yako mafutani.
Lakini usikunywe. Ah, siko mafutani bro.
Yako mafutani nafaa tuone nyuma ya tent hapo.
Amelia hapo.
Nishaona, nishaona.
Haya, bana juzi nimekuwa naangalia stuff fulani online nikaona bana watu siku hizi tunapiga mixture za chakula za ajabu ajabu man.
Ile chapo ya yellow ama ya green,
Chana chapati ya yellow, kuna chapati ya black boy.
ile ya black.
Eh, tahara.
Kama kaba.
Unaona on that.
Blackout.
On that shit nimefika point yenye nimesema Waafrika tuko better than wazungu.
Yeah.
Yeah, that's true.
Juu nimepita TikTok. How comes wazungu wako na ati competition ya mtu anaanza kunia mafi kubwa? Ingia TikTok ati kuna competition ya mtu anaweza nyamba for long time. Hizi nini mnafanya?
Na anapata world record.
Eh, ati
Hajakutana na jamaa wangu fulani hapo hivyo.
ati ame break world record ya ati ya kunyamba for 4 good hours. Bro, unanyamba aje 4 hours?
Kula mayai ngapi?
Ni shida yako tu ni like wazungu inafika point ingine. Ah, sasa mimi na feel unaona
Nilipiga cocktail ya maharagwe haijakarangwa na mayai.
Tukishikana tu na Ruto na tuambie Ruto wewe tuorganize tufike kwa wazungu huko hivyo tunaweza colonize nini moja. Tunaweza.
But Africans wako na brains. The only problem ni kujiweka mbele.
Eh, wase tuko sharp.
Yaani msee anajifikiria yeye mwenyewe, unacheki. Mwafrika na afikiriangi generation. Unacheki.
Unafikiria generation.
Mimi nafikiria generation.
Na pombe tu.
Eh. Nasema generation yangu mimi seme kama niko around 60. Ai. Nataka generation yangu ikue isikuwe kama ya wasted youth unaona hapa.
Unaita nani wasted youth?
Yaani
Nani amelewa?
Wasted.
Ameniita wasted youth na anatembea kistaga.
Na amelewa.
Ah, mimi sijaelewa.
Haoni hata.
Niko yani yangu iko wapi? Ni buda.
Pisi yako, ulieka yako huko chini.
Ah. Wewe ulikuwa unakunywa blended juice
Hii yangu imekuwa Zisi nimekuwa na mbili.
na straw buda. Stupid.
Wewe mna feel time gani ndo time best ya mtu kuacha kukata pombe?
Hakuna.
Time ya?
Like time imefika tu una feel sasa hii position imefika, mi sifai tu kulewa.
Bas, good questions.
Walevi.
Yafaa watu wanakada hata wakuchukue. Ndio wasaidie shughuli. Ama una brain
Watamshika yeye wa kwanza.
time
Eh, time tu na feel like hii time imefika, ufai tu ulewe tena.
yenyewe. Ah, time yenyewe ukishapata family,
Ufai ulewe.
Uko sure utaacha pombe?
ukishapata family, kuna mtoi hapo, kuna shughuli zenye unafanya zinaingiza dofiti. Utapunguza lakini kuacha
But usiku ule mseme ukishakunywa pombe unakuja home like you start cursing your kids. Unajua kuna ule unapata mzae, maybe mzae anakunywanga pombe, so akikuja home the only thing anaweza fanya better anakuja Vurugu.
Vurugu tu.
So like if you're drinking alcohol, like Kwa tu ile responsibly, like unakunywa pombe but with limit. Usikunywe tu ile like Kunywa pombe kama mtu amesoma.
Don't just
Brian Caspian. Unaona mimi na feel like
Kuita tu jina yote. Brian Caspian, eh.
Usilie. Mimi na feel like ni saa tunakunywa.